Ya, na mimi upo mzima kabisa. Tumekutana kabisa tena ni siku nyingine. Ebana, katika sehemu hii hapa ya tatu tuliona sehemu ya kwanza jinsi tulivyofundishana jinsi ya kutumia compressor kwa usahihi, tukaja tukafundishana sehemu ya pili jinsi ya kutumia equalizer kulikiu vocal ikae vizuri. Lakini katika hii hapa sehemu ya tatu tutafundishana jinsi ya kutumia autotune ili vocal ikae vizuri kabisa. Hii hapa itakuwa ni sehemu ya tatu. Okay, ebana, naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Producer Daizo. Wewe kama unajijua ni mfuatiliaji afu ni mgeni, basi na kwamba uweze kufanya vitu viwili, yani ujiunge na hii hapa channel kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Ukisubscribe na mimi kabisa utakuwa mwanafamilia, lakini pia ukigusa alama ya kengele na mimi pia utakuwa unapata taarifa gani nitakapokuwa na upload vipindi. E bana, nisiwe mwongeaji, twende kazi. Okay, katika siku ya leo bana tunachukua autotune kabisa na naomba ni apply upya kabisa autotune yangu. Utatumia autotune hii hapa. Autotune is the best. Okay? Vipo vitu ambavyo nitakiwa vizingatie wakati wa kufanya wa kuweka autotune. Ni vitu vitatu vya muhimu sana ambavyo naomba uvielewe leo. Japokuwa kuna vitu vingi, tutazidi kuwa na vingine tutafundishana kwenye matutorial yetu, lakini leo nataka nikupe vitu vitatu vya muhimu sana ambavyo yani inatakiwa uvipitie na upite navyo. Cha kwanza ni retune speed. Retune speed ikiwa 0 ujue ndo iko 100, ikiwa hivi 400 ujue ipo 0. Kwa hiyo tunaijaza, tunaipiga 0 inakuwa full kabisa. Lakini ukitoka hapa kwenye retune speed unakuja tena hapa tunachagua key. Kama tumepigia key za major beat yetu au za minor, tunaanza na key za major hapo. Hapo kwenye key hapa ndo tutachagua key ambao kwamba tumepiga key za minor. Key gani sasa? Key A, B au C? Unaona, lakini hapa kwenye scale tunaanza na key za major, za minor, za major hapo. Okay? Kwenye retune speed kwa nini tumeweka full? Ikiwa kwamba unashauriwa usije ukajaza autotune kiasi hicho. Tunapiga retune speed full ili tuwe tunajua kama autotune hiyo ndio imekaa kwenye hiyo beat, au sio? Twende kazi.
Kifo jamani, mbona aueleweki? Kifo jamani, eleweki.
Naona kabisa kwamba hiyo si nakataa, tunakuja DB.
Maana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja.
Inakataa, tunakuja hii.
Maana unaua kila mtu, rafiki tajiri, wote kwa pamoja. Kifo jamani,
Kama inakuja kuja hivi, ngoja tuiweke pembeni tuanze tuje huku tena.
mbona aueleweki? Kifo jamani, mbona aueleweki? Kifo jamani, mbona aueleweki? Kifo jamani, mbona aueleweki? Maana unaua kila mtu, mkubwa kwa mdogo, wote kwa pamoja.
Okay, hii hapa ndo key yetu ambayo imepigiwa kwenye hii beat. Walitumia key, walitumia scale key za walitumia scale za major, key ya D, key ya G, okay? Kwenye retune speed hatuwezi kuweka full hivyo, tutaipunguza tu.
Maana unaua kila mtu, rafiki tajiri,
Okay, kiwango cha 10 oga ni kizuri sana kwenye autotune, ambapo inatulia vizuri sana. Okay? Pale sasa autotune matumizi yake ni marefu kidogo.
wote kwa pamoja. Kifo jamani,
Kwa vile sasa autotune kuna baadhi ya maeneo vocal itakuwa haikai, kwa hiyo waga tunapita tena kufanya pitch correction. Ila kwa vile mimi nilikuwa nakufundisha
kifo jamani, mbona auelewe.
matumizi ya autotune, ile la pitch correction lenyewe nitatafutia kipindi kingine tofauti na hizi hapa plug tano za muhimu ambazo unatakiwa uzitumie. Okay, ebana, paka pale sina la ziada, naomba nikukumbushe kusubscribe kama umesahau, lakini pia naomba nikumbushe kwa wale wanaohitaji plug, zipo plug nyingi sana hapa za kununua, ma Cubase manini, software, yani vitu vyote vya production vinapatikana hapa, mili vinanda, manini, yani vitu vyote, sample drums nini, lolis, canvas, sijui nini huko, vitu vyote vinapatikana hapa kwa bei nafuu kabisa. Ni check kwa namba yangu inayopita pale au 0613134736.
Mpaka pale sina la ziada, lakini wale wanaotaka kujiunga kwenye group la maproducer basi wanicheck tu kwa namba hiyo inayopita hapo niweze kuwaunganisha kwa ajili ya kushare vitu vingi kwenye group langu. Kule kuna maproducer wengi, tunashare mambo mengi sana, kusaidizana baadhi ya mawazo. Kama una mix nyimbo unaweza kuwapa pale wakasikiliza wakakukosoa, hapa uko fresh, hapa umepita wapi, vitu kama hivyo. Ina maana mle kuna walimu wengi sana, tunaendelea kujifunza hata kama tusipokuja YouTube, lakini WhatsApp pia tunaendelea kupata elimu zetu, tumetulia. Elimu ambazo tunazipata kule WhatsApp pengine tunawaleteana hapa tena. Okay? E bana, kwa nini usisubiri mpaka huku? Twende WhatsApp ukapate vitu vikali. Sina la ziada, naomba nikutakie siku njema, tukutane katika sehemu ya 5 tuone plug ambayo tutaenda tena kuitumia.